Pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Majira, lina habari kubwa inayosema Maalim Seif alipuka Zanzibar, ahidi mishahara minono vikosi vya SMZ, wafanyakazi, kufuta michango yote sekta ya elimu, kusaidia maskini, asema tatizo la Zanzibar ni kukosekana uwajibikaji, hapa akiingia Ikulu mawaziri vigogo hakuna kulala. JK amvaa Mbowe, mahakama kuu yatupa kesi ya Sau. Na katika gazeti la Mwananchi, wafuasi CCM wavamia mkutano wa Dr. Slaa, Sau wapigwa mwereka mahakamani. Mahakama Kuu ya Tanzania imefuta kesi ya kikatiba iliyofunguliwa na mwenyekiti wa chama cha Sauti ya Umma SAU Paul Kyara na kumtaka mwanasiasa huyo alipe gharama zote za uendeshaji wake. Familia ya JK ya chanja mbuga. Yaweza kuonekana kuwa CCM imeiachia familia ya Jakaya Kikwete kutumia mbinu zake kumfanyia kampeni mgombea huyo wa urais, lakini chama hicho tawala kimetetea kuwa huo ni mkakati wake. Na katika gazeti la Habari Leo, Seif ahidi pepo Zanzibar, asema Zanzibar itakuwa kama Hong Kong, wazee wote watapanda daladala bure, kushinikiza awe makamu wa rais muungano. Kesi ya Sau yatupwa ni baada ya kutumia sheria ya zamani ya uchaguzi, mgombea wao atakiwa kulipa gharama za serikali. Chenge mbaroni, CUF ikiingia Ikulu. Katika gazeti la Jambo Leo, JK yamtikisa Mbowe, ahoji amesahau nini hai. Wanachama 43 warejea CCM, CCM wamvamia Dr. Slaa. Sau ya kwama koti kuu, Seif funga kazi Zanzibar. Katika gazeti la Mtanzania, Leticia Nyerere alipuliwa. Makongoro Nyerere asema si mwanafamilia, aliolewa kwa ng'ombe 30 baadaye akakimbia. Asema asitafute ubunge kwa jina la Nyerere, ataka anyimwe kura apewe mgombea CCM. Ahmad ahidi elimu bure, wazee wote kupanda daladala bure, muundo wa muungano serikali tatu, atambana iwepo katiba mpya. Vodacom yaleta mapinduzi mapya. Katika gazeti la Tanzania Daima ni jino kwa jino CCM Chadema. Rais Kikwete aongoza mashambulizi Kilimanjaro, Mbowe Dr. Slaa wamtupia makombora mazito, CCM washawishi Mbowe Ndesa kuangushwa, Slaa amhusisha JK Chenge kashfa ya ulaji rada, ahidi akiingia Ikulu mabilioni hayo atarejesha. Maalim Seif anguruma Zanzibar. Mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF ametangaza kufuta michango yote katika sekta ya elimu mara atakapochaguliwa kuwa rais ili kuwawezesha maskini kunufaika na elimu. Gazeti la Uhuru, Kikwete awasha moto Arusha, uwanja wa Furika, amuumbua Ndesamburo, akomba wanachadema na Kaaya atua CCM. Baba aua mwanawe kwa ugomvi wa sigara. Mwanafunzi wa darasa la pili Bartaza Innocent ameuawa kwa kipigo kutoka kwa baba yake akidaiwa kupoteza pakti mbili za sigara. Gazeti la The Citizen, kuna habari inayozungumzia mahakama yatupilia mbali kesi iliyofunguliwa na chama cha Sauti ya Umma SAU kilichoweka pingamizi dhidi ya uchaguzi. Na katika gazeti la Daily News, CUF yashikilia suala la serikali tatu za muungano, mpango wa kufufua viwanda vilivyokufa vya moshi waendelea, bandari da yakana kuhusika na wizi wa unyofuaji vifaa vya magari. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News ambalo limebeba habari kubwa inayosema Papic anajiamini licha ya kutoka sare. Watatu Simba waachwa katika kikosi cha Uganda. Hamad aahidi kuendeleza michezo visiwani. Mshindi Tusker Project Fame kupata milioni 100. Gazeti la The Citizen, mchezaji wa NBA kuongoza uendeshaji wa mafunzo ya mpira wa kikapu da. TBA inaratibu mafunzo yao kwa ajili ya kuibua vijana wenye vipaji vya mchezo huo. Katika gazeti la Uhuru upande wa michezo, Asamoah sasa amliza Papic. Kocha mkuu wa timu ya Yanga Kostadin Papic amesema kukosekana kwa mchezaji wake wa kimataifa Kenneth Asamoah katika mchezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kunasababisha timu yake kupata matokeo mabaya. Arsenal Chelsea zafanya kweli mabingwa wa Ulaya. Phiri aitambia Yanga haipati ubingwa. Gazeti la Tanzania Daima, makali ya Simba bado, asema Phiri, asema hakijafikia kiwango cha msimu uliopita. Kocha wa mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Simba Mzambia Patrick Phiri amesema licha ya kushinda mechi tatu dhidi ya Lyon, Azam FC na Ruvu Shooting, kikosi chake hakijafikia kiwango bora kama cha msimu uliopita. Nyamlani atajwa mgogoro Tefa. Baadhi ya wanachama na wadau wa chama cha soka cha wilaya ya Temeke Tefa wametaka uchaguzi mkuu wa chama hicho uliopangwa kufanyika Septemba 19 usitishwe kutokana na ukiukwaji wa taratibu za uchaguzi. Mikoa zaidi ya jitosa Rock City Marathon. Gazeti la Mtanzania, Okwi awashukia waamuzi.
Kurunzi ya Poulsen ya nasa wachezaji 22, awataka wachezaji kutuliza mzuka wanapomwona uwanjani. Ligi Kuu England. Wakati Chelsea ikianza vyema kampeni za kutetea ubingwa wa England, Manchester United na Liverpool hawatakuwa tayari kupata sare nyingine watakapokutana Jumapili hii. Gazeti la Jambo Leo, Arsenal yafyatua mizinga, yaiporomoshea Braga mabao 6-0, Fabregas yaonesha umuhimu wake. Semina ya Taswa kesho. Papik Yanga umaliziaji mbovu. Gazeti la Habari Leo, mastaa Simba waachwa, Seif nitajenga uwanja kila mkoa. Mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya CUF Maalim Seif Sharif Hamad amesema akishinda kwenye uchaguzi serikali yake itajenga uwanja wa soka wa kisasa kama uwanja wa Gombani Pemba katika kila mkoa wa Zanzibar. Gazeti la Mwananchi, wachambuzi wa ubeba ubora wa viwango FIFA, Tanzania hatarini kukosa uwenyeji. Ndoto ya Tanzania kuwa wenyeji wa michuano ya Challenge mwaka huu huenda ikayeyuka baada ya shirikisho la soka nchini TFF hadi sasa kukosa udhamini wa shilingi bilioni 1.5 sawa na dola 700,000 kwa maandalizi ya fainali hizo za CECAFA. Kwa upande wa gazeti la Majira, ushindi mfululizo wa mpa jeuri Phiri, sare na Mtibwa ya mchefu wa Papik. Chelsea Arsenal zafanya mauaji Ulaya. Real Madrid AC Milan nazo za takata. Gazeti la michezo la Championi, Patrick Phiri amuengua Mgosi, Shamte bado kidogo tu. Azam yalia na bahati, Mwaikimba ageuza shingo ya Poulsen. Gazeti hilo hilo la Championi, Giggs ashtuka Man United. Na katika gazeti la Bingwa, Papik achanganyikiwa, Poulsen apata 22 wapya Stars, Arsenal Chelsea zaua Ulaya. Gazeti hilo la Bingwa, Arsenal Chelsea zaua Ulaya, Wenger ampa 5 Fabregas. Na kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya fundi mitambo Hamid Abdurrahman, mimi ni Dorcas Raimos Mtenga. Asanteni kwa kuwa nasi.